Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Somo langu ni kwamba tamani karama ya Mungu izidi ndani yako ili uweze kuendelea katika safari ya maisha ya wokovu. Karama ni kibali, ni baraka, ni utajiri. Bwana asifiwe. Ziko karama nyingi ambazo zimeandikwa katika Biblia, lakini leo natamani wewe upokee neema na karama ya kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, chakula chako na ulinzi wako uko katika nguvu za Mungu. Watu wengi ambao hawana nguvu za Mungu au nguvu za Mungu hazijazidi kwa wingi katika maisha yao, wanaishi maisha ya mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili ambayo nitaomba neema ya Mungu, Mungu akuvike uweza wake, karama na vipawa vyake vikadhihirike ndani yako. Tunapoenda kusherehekea mwaka mpya, uwe unajua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tunakutana na Yesu, anakutana na mwanamke Msamaria. Karama ni nini? Karama ni uweza, ni nguvu, ni mamlaka ya kimungu inayoweza kusababisha jambo katika maisha ya mtu aliyemwamini Yesu. Ziko karama nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kupambanua roho, karama za mafunuo, karama ya kunena kwa lugha mpya, ziko karama nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanamke Msamaria anaenda kuteka maji, anakutana na Yesu. Yesu anaanza kumweleza habari za maisha yake. Yesu alikuwa nabii wa kwanza, na ndiyo maana kwa neema aliyokuwa nayo tunaendelea kutabiri hata sasa. Ili uweze kuishi katika maisha haya unahitaji kuwa na macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kuweza kuona nisome Biblia wapi, kwa nini ninapita katika changamoto na matatizo haya. Yesu alipokutana na huyu mwanamke aliweza kumweleza umuhimu wa yeye kuwa na karama ya Mungu, na akaweza kumwonyesha namna karama ya Mungu inavyoweza kujibu mahitaji yake. Kuna vitu vingi unavipitia, si kwa sababu hujawekewa mikono, si kwa sababu umetenda dhambi, si kwa sababu umeacha kutembea na Mungu, lakini kwa sababu ile karama ya Mungu, ile neema iliyokuokoa haijakaa sawasawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule mwanamke akamwambia, imekuwaje wewe ni Myahudi kutaka maji kwangu mimi mwanamke? Wakati unapoishi na kutembea katika safari ya maisha ya wokovu, unaweza ukakutana na watu wanaoweza kuhoji yale ambayo unayafanya. Yamkini Mungu ameanza kukutumia. Wanaanza kusema, mbona sisi wa Makonde hatufanyi hivi? Mbona sisi Wasukuma hatuishi maisha ambayo huyu mtu anaishi tangu ameokoka? Watu wanaweza kukushangaa baada ya wewe kumwamini Yesu, baada ya karama na vipawa vya Mungu kuanza kutibuka ndani yako, isikupe shida. Mwanamke Msamaria alimuuliza Yesu, inawezekanaje mimi wewe na wewe tuchangamane? Kuna wakati unapita katika maisha fulani kwa sababu ya kabila lako, kwa sababu watu wameangalia kuna vitu kwenye maisha ya dunia ulikuwa unavifanya sasa hivi hauvifanyi. Endelea na Yesu, usiangalie watu watasema nini, wala usijiulize maswali, ili uruhusu karama ya Mungu iweze kufanya kazi katika maisha yako. Kunazo karama ya unabii, kuna karama ya neno la maarifa, kuna karama za ufunuo, ili wewe ambaye umeokoka uweze kujua kusudi la Mungu katika maisha yako, lazima utafute wewe ni nani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani katika Mungu? Huyu mwanamke alikuwa ni mdhambi, ni mtu wa kawaida. Ghafla anakutana na Yesu. Mimi na wewe tulikutana na Yesu siku tulipookoka. Kama bado unaendelea na wokovu, hebu punga mkono namna hii. Kama bado unajua mahusiano yako na Mungu yako vizuri, punga mkono namna hii. Mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, wewe na mimi ni vitu viwili tofauti. Naongea na mama na baba na kijana ambaye katika wiki nzima umekutana na watu wanaokuambia mimi siwezi kukusaidia kwa sababu wewe sio Msukuma, kwa sababu vyeti vyako havina qualification ya mimi kuweza kukupa kazi, kwa sababu wewe una madhaifu haya na haya, ndio maana mimi siwezi Jumapili ya leo tamani nguvu ya Mungu ishuke kama moto ndani yako ikakutetee katika hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke anamwambia Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Na ni kweli, mtu uliyekuja katika ibada hii umeshindwa kufikia malengo yako kwa sababu ya vipingamizi vya ukabila, kwa sababu ya vipingamizi vya wewe kuendelea kuishi kutegemea wazazi, marafiki, ama kutegemea wachungaji fulani ambao walikuahidi watakusaidia. Tamani karama ya Mungu peke yake ndiyo ikuvushe, ikuongoze kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakaanza kukurigadi wewe muonekano wako ulivyo. Wakati mimi naokoka, wakati naanza kumtumikia Mungu, watu wengi walinipinga kwa sababu ya namna nilivyokuwa navaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke anamwambia Yesu, wewe na sisi ni vitu viwili tofauti. Inawezekana watu uliowategemea wakusaidie wamekukosoa kwa namna ulivyo, kwa kabila lako, kwa kiwango cha kiroho chako. Isikupe shida Jumapili ya leo. Bwana kupaka mafuta tena. Bwana atakuuisha tena. Bwana atakuinua tena. Hawataiona hiyo tofauti walioiona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke anamwambia Yesu, wewe na mimi ni vitu viwili tofauti. Alimwangalia Yesu kwa nje. Kuna watu wamekuangalia wewe kwa muonekano wa nje. Ninaomba Yesu akutofautishe nao. Ninaomba Yesu ageuze macho yako yawe moto. Wanapokutana na wewe wasikumbuke kwamba wewe ulikuwa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mimi siwezi kukupa maji. Lakini Yesu alikuwa anazungumzia karama, uweza, mamlaka. Anamwambia maji nitakayokupa mimi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maji yanayozungumziwa hapa ni bubujiko. Bubujiko ndani ya mtu aliyeokoka. Bubujiko ndani ya mtu aliyeokoka halitakiwi kukauka. Bubujiko ndani ya mtu aliyeokoka linapokauka, majaribu yanaanza kuja. Na majaribu yakija yanakuingia. Biblia inasema jaribu halikuwapata nini lililo zaidi ya vile ambavyo mnaweza kufanya. Mungu anafanya mlango wa kutokea. Kama uko kwenye majaribu na bado huoni mlango wa kutokea, unahitaji nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji karama ya Mungu itibuliwe huko ndani yako uweze kushinda. Pasipokuwa na nguvu ya Mungu ya kutosha, majaribu na mawimbi yanapopiga hauwezi kuvuka. Pokea neema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nayo ilikuwa yapata saa 6, huyu mwanamke amekunywa, anamwambia nipe maji ninywe. Siku hii ya leo naomba wewe umwambie Yesu, Yesu, nipe uweza wako na nguvu zako. Siku hii ya leo natamani ndani ya kilindi cha moyo wako wakati tunaomba, mwambie Yesu, hebu nipe maji yaliyo hai, hebu nipe kazi uliyoikusudia, hebu nipe mke na mume uliyemkusudia, hebu nipe huduma uliyoikusudia, hebu nipe mshahara uliokusudia, hebu nipe nyumba ambayo nataka niishi uliyoikusudia, hebu nipe nikaishi eneo ambalo umelikusudia. Nataka umwambie Bwana nipe. Nataka ufungue kinywa chako leo mwambie Bwana nipe. Huyu mwanamke alitamani. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kama unatamani kutumia katika kufundisha, mwambie nipe. Ni vitu vya kuhojiana.
Warumi 12:11.
Kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Haleluya. Tuliwahi kuwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa na bidii. Akisema hapa tunabomoa manyumba, tunajenga daraja, anabomoa. Ajali, mtaumia, mtakufa, mtajisikiaje? Akisema lazima wanafunzi wa vyuo wawepo halali au 6,000 walikuwa vyeti feki, anatoa. Mungu anataka kila kitu unachokifanya ufanye kwa bidii. Haleluya. Kila kitu ufanye kwa bidii, kuomba kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii, kupenda kwa bidii, kusamehe kwa bidii, kufunga kwa bidii, kunena kwa lugha kwa bidii, kuwasamehe watu ambao, kukaa na watu ambao hawajaokoka, ukawaendelea kuwahubiria habari za Yesu bila kujali watakuonaje, kwa bidii. Mungu anataka bidii katika kila eneo ili uweze kuona neema mwaka ujao. Biblia inasema kwa bidii wala si walegevu. Alafu kuna mahali anasema lakini wewe ni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Huyu mwanamke alimwambia Yesu, nipe bidii, imani na kumtaka Bwana, atakujilia kwa karama na vipawa. Nipe maji ninywe. Anamwamuru Yesu, nipe. Leo kwenye ibada hii amuru, mwambie Bwana nipe. Mwambie nina kiu ya kukujua zaidi. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kama hauna amani kama huyu mwanamke, anza kumwambia nipe Yesu leo amani, nipe Yesu leo furaha, nipe Yesu majibu ya maswali niliyo nayo. Kwa bidii wala sio walegevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni watendaji wa neno. Usisome Biblia ukaacha hewani, mwambie Yesu nipe neema ya kutendea kazi haya yaliyoandikwa kwenye Biblia. Hivi ninavyoendelea kutabiri mwaka wa 11 ni kwa sababu kila saa namwambia nipe neema ya kutabiri na kufungua watu, nipe neema, na wewe tamani. Bwana asifiwe. Yesu anamjibu, anamwambia kama ungelijua karama ya Mungu na ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungali muomba yeye, angali kupa maji yaliyo hai. Yesu yuko tayari kutujaza nguvu zake, uweza wake na mamlaka yake. Yeye anataka imani, yeye anataka uondoe roho ya kusitasita. Tangu nilipokoka nini kinaendelea? Kataa kuishi maisha ya kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuishi maisha ya kusaidiwa. Yesu alikamilisha kusudi lake juu ya huyu mwanamke na kuombea wewe uweze kukamilisha kusudi la maisha yako kwa kujaa uweza na nguvu ya Mungu. Biblia inasema, anamuuliza kama ungelikuwa unajua ni nani. Leo mimi nakuuliza swali, kama ungejua Mungu ni mweza wa yote, ni mpaji wa kila kitu, usingehangaika. Haleluya. Bwana anataka leo umjue ni Jehova ile, Jehova Shalom, El Shaddai, Mungu asiyeshindwa na chochote. Uone ukuu wake. Anamwambia kama ungalijua. Na mimi nakwambia kama ungelijua kama sio Mungu usingekuwa hapo ulipo, ungeendelea kumwamini ya kwamba atatenda. Kama ungelijua unaishi, unakula, unatembea kwa neema, ungeamini hata mwaka utavuka, hata madeni atakulipia, hata amani atarejesha. Kama ungelijua, ungetafuta katika maombi. Karama inapatikana kwa maombi. Uwezo wa Mungu na nguvu zake unapatikana kwa maombi. Kukaa katika maombi ni kama kuwasha hiyo generator, linavyonguruma na wewe ndio unazidi kuflourish. Linavyonguruma na wewe ndio unazidi kutembea na yeye, unazidi kujaa nguvu zake na uwepo wa kishetani unakukimbia. Bwana asifiwe. Kama ungelijua, anamwambia ungelimuomba yeye, nami nakuombea umuombe yeye. Chochote Umuombe yeye. Chochote unachotamani akufanyie umuombe yeye. Acha kwenda kutafuta msaada kwa wanadamu. Kabla ya kwenda kutafuta msaada kwa wanadamu, muombe yeye. Tamani ukutane na nguvu zake, muombe yeye. Haleluya. Anamwambia ungejua. Kuna watu wengi wanakutana na Yesu hawajui. Haleluya. Yule mwanamke anamwambia huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Wewe umekutana na watu gani? Wanakuambia kwa sababu biashara yako ni ndogo hatuwezi kukupa mtaji mkubwa. Wanaleta sababu za zisizokuwa na maana. Huyu mwanamke anampa Yesu sababu. Inawezekana unaongea na mtu ambaye kukwama kwako ni kwa sababu watu wamekuwekea vipingamizi. Yesu hakujali vipingamizi anavyowekewa na yule mwanamke. Yeye aliona kwamba anatakiwa amhudumie. Ninakuombea wewe, kila kipingamizi ambacho kiliwekwa na shetani katika maisha yako, kipingamizi cha kiroho, cha kiafya, cha elimu, cha umasikini, Bwana akiondoe leo. Haleluya. Akiondoe leo. Anamwambia huna kitu cha kutekea. Ni mara ngapi watu wamekuambia wewe huwezi? Hata Nabii Oliver alimwambia wewe huwezi kuwa mchungaji mwanamke, huwezi kuendelea kutabiri, huwezi, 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 huwa zinakuja nyingi. Huna hela, huna muonekano mzuri, huna gari, huna nyumba, wewe sijui hivi na hivi. Anamwambia huna kitu cha kuchotea. Watu wamekwambia mara nyingi, wewe kwa sababu unang'ang'ana na nabii, una hivi na hivi na hivi, hatuwezi kukusaidia na kutoa kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye hivyo vizuizi kwa jina la Yesu. Haleluya. Vipingamizi vya imani. Oh, kisima ni kirefu. Oh, huna cha kuchotea. Oh, wanakuambia wewe hii biashara ni ya watu wenye hela, wewe huwezi. Oh, wewe huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, unatakiwa uwe na hela ya kununua vyombo vya muziki. Oh, wewe huwezi kwenda barabarani kuhubiri kwa sababu ni aibu. Oh, wamesema vipingamizi vingi, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu vipingamizi vyote tunavishusha chini leo, havitafanya kazi katika maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Ili karama ya Mungu iweze kufanya kazi katika maisha yako, ni lazima ukatae vipingamizi vinavyoletwa na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, wewe umepata wapi hayo maji? Watu watakuuliza ukianza kunena kwa lugha, ukianza kuhubiri, ukianza kutabiri, ukianza kuwa na biashara kubwa, wataanza kukuona kama umeingia Freemason. Watakuuliza maswali. Huyu mwanamke alimuuliza Yesu maswali. Umepata wapi? Hiyo hayo maji umeyachota saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anazungumzia maji ambayo ni uwepo wa Mungu, uweza wa Mungu, nguvu ya Mungu. Naomba ije kwako katika jina la Yesu. Anamwambia kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Alizungumza na huyu mwanamke kwa mafumbo. Nami nakwambia kila anayekuja kunywa katika madhabahu hii ya moto, moto unapoingia ndani yako hakuna anayeweza kuuzima tena. Hakuna anayeweza kuzima moto utakaopokea mahali hapa tena. Kila anayekunywa maji haya hataona kiu tena. Ndani yako iko neema, ndani yako iko nguvu. Hauwezi kuwa na kiu na vitu vya dunia tena. Hata kama adui alikuletea yale mawazo na yaamuru ya kuachie katika jina la Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu kuna baraka, kuna neema, kuna kushangilia, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Mshangilie mfalme wa wafalme. Hatuoni kiu ya mambo ya dunia kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Anywaye maji haya, yaani anayejaa uwepo wa Mungu hawezi kutamani vitu vya dunia. Na kama ulitamani, Yesu akusaidie leo.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.